Sasa tutakiri imani pamoja na hao wanaopata sakramenti ya kipaimara. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanawe wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Hii ndiyo imani yetu. Hii ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na kwa Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, wape roho wa hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho wa uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Wengine tukae. Naomba wasimamizi, kila mtoto na msimamizi wake, ujue kwamba kama msimamizi unamshika mtoto wake unaomsimamia begani. Sawa jamani, anapokuja hapa kwa ajili ya kupata kipaimara.
We msimamizi, naomba awepo. Haya, msimamizi wa chesti.
Pokea muhuri wa paji wa Roho Mtakatifu. Amani iwe nawe.
Pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Brian, pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao. Samson, pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao.
Pascal,
Paskali, pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao.
Regina,
Regina, pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao.
Johnson,
Johnson, pokea muhuri wa paji ya Roho Mtakatifu. Amani iwe nao.
Brigita, pokea muhuri wa paji Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Joshua, pokea muhuri wa paji Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Veronica. Veronica, pokea muhuri wa paji Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Gaudens, pokea muhuri wa paji Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Lightning, pokea muhuri wa paji Roho Mtakatifu, amani iwe nawe. Amani iwe nawe.
Ombe kwa unyenyekevu Mungu Baba Mwenyezi. Sala hii iwe yetu sote jumla, kama vile imani, matumaini na mapendo kuwa yote pamoja, na hayo kutoka kwa Roho wake Mtakatifu.
Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunaiombea parokia yetu ya Mwenye Heri Antonio Rosmini, tuwe na umoja, upendo, ushirikiano na kuelewana ili tulijenge kanisa lako, ee Bwana. Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunaiombea parokia yetu ya Mwenye Heri Antonio Rosmini, tuwe na umoja, upendo, ushirikiano, kuelewana ili tuijenge kanisa lako, ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaiombea nchi yetu ya Tanzania, Rais na baraza lake lote. Mungu awape hekima na busara katika wajibu wao katika kutenda haki kwa raia wao. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunajiombea sisi wanakipaimara tunaopokea leo, tuzidi kuwa imara na kuishi imani yetu ya Kikristo. Ee Bwana.
Ee Baba Mungu Mwenyezi, tunawaombea wazazi na walezi wote, awape afya njema ya mwili na roho, ili watulee vyema sisi watoto katika maadili mema. Ee Bwana.
Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunawaombea wagonjwa wote walio mahospitali na manyumbani. Mungu uzidi kuwapigania wapate nafuu na kupata uponyaji. Ee Bwana.
Ee Mwenyezi Mungu, tunawaombea ndugu zetu marehemu wote, pumziko la milele na wote wasio na maombezi. Ee Bwana.
E Mungu, uliwapa mitume wako Roho Mtakatifu, ukataka hao mitume na waandamizi wao wawape waamini huyo Roho. Usikilize kwa wema sala yetu, tujalie kile ulichokitenda wakati Injili ilipoanza kuhubiriwa kienee sasa mioyoni mwa waamini. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.